Рад вас видеть, познакомиться с вашим предприятием.
Добрый вечер.
Замечательно.
Добрый вечер, Владимир Владимирович.
Здрасте.
Скажите, пожалуйста,
Urusi imeafiki jana usiku kuendelea na makubaliano ya usafirishaji wa nafaka za Ukraine kwa siku 60 pekee, wakati mapigano makali yakiendelea mjini Bakhmut na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC ikitarajiwa kuanza kutoa waranti ya kukamatwa kwa maafisa wa Urusi wanaotuhumiwa kwa uhalifu wa kivita. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Taarifa hiyo ya kuongeza muda wa siku 60 kwa mkataba huo wa usafirishaji nafaka za Ukraine kupitia Bahari Nyeusi ilitolewa na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, Sergei Vershinin. Serikali mjini Kiev imeikosoa hatua hiyo lakini haikukataa pendekezo la Moscow. Umoja wa Mataifa na Urusi zilianza jana mjini Geneva nchini Uswisi mazungumzo ya kufufua makubaliano hayo ambayo yamesaidia kupunguza mgogoro wa chakula duniani uliochochewa na hatua ya Urusi kuivamia Ukraine na hivyo kuzuia usafirishaji wa nafaka zake. Mkataba huo uliosainiwa kwa mara ya kwanza mwezi Julai mwaka 2022 na ambao ulifikiwa kwa upatanishi wa Umoja wa Mataifa na Uturuki ungefikia kikomo Jumamosi ijayo. Kulingana na Umoja wa Mataifa, makubaliano hayo yaliwezesha usafirishaji wa zaidi ya tani milioni 24.1 za nafaka kupitia Bahari Nyeusi. Urusi imekuwa ikihimiza pia kuondolewa vikwazo katika usafirishaji wa bidhaa zake za nafaka na mbolea na imekuwa ikilalamika mara kwa mara kushindwa kuuza bidhaa hizo kwenye soko la kimataifa kutokana na vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi. Umoja wa Mataifa umebaini leo kuwa kuendelea kwa mkataba huo ni muhimu kwa usalama wa chakula duniani na wito kama huo ulitolewa mapema jana na spika wa bunge la Ulaya Roberta Metsola.
This war of aggression has also impacted
Vita hivi vya uchokozi vimeathiri pia usalama wa chakula duniani. Sote tunafahamu athari mbaya zinazoweza kutokea, hususan njaa ulimwenguni ikiwa usambazaji wa chakula utadhoofishwa. Mpango wa Umoja wa Mataifa wa usafirishaji nafaka kupitia Bahari Nyeusi ulipelekea mamilioni ya watu kupata chakula na vifaa muhimu kutoka Ukraine. Hali ni ya dharura na ya kutisha.
The situation is urgent and dire.
Wakati hayo yakiripotiwa, mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC inatarajiwa kuanza kutoa waranti wa kukamatwa kwa maafisa wa Urusi katika kile kinachotazamiwa kuwa kesi za kwanza za uhalifu wa kivita tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Naibu spika wa bunge la Urusi Konstantin Kosachev amesema ICC haina mamlaka juu ya Urusi, huku akisema kuwa mahakama hiyo ni chombo cha ukoloni mamboleo kinachoongozwa na mataifa ya Magharibi. Moscow itapinga kukamatwa kwa maafisa wake, lakini mashtaka hayo ya kimataifa yataimarisha hatua ya kuitenga Urusi kidiplomasia. Wakati vita vikiendelea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mustakabali wa nchi yake utategemea matokeo ya mapigano huko Bakhmut na eneo la mashariki linalokumbwa na vita la Donetsk, huku akiapa kuviangamiza vikosi vya Urusi huko Bakhmut.